Kwanza mimi nampongeza Mgunda, anafanya kazi kubwa, ameleta umoja kwenye timu, ameleta morali kwa wachezaji wetu. Tunaona wachezaji sasa hivi wanapambana. Sasa hivi kuna toa fulani, ondoa fulani hafai. Sasa hivi tunaona wachezaji wote wanapambana. Hii ni kwa sababu gani? Kocha analeta kitu kidogo sana kwenye timu. Sisi tumemchukua Chama anajua mpira, tumemleta Okrah anajua mpira, tumemchukua Phiri anajua mpira. Kwa hiyo kitu gani anakuja kupata? Ni kitu kidogo tu ambacho kocha anataka kuongezea.
Bana, tupo na dada AGGY Simba. Huyu bwana ni miongoni mwa mashabiki ambao lia lia kinaga ubaga wa klabu ya Simba. Mambo vipi dadake?
Safi, mambo vipi?
Mzima kabisa.
Mzima.
Naona leo umepula kabisa kwa ajili ya mchezo wenu wa leo.
Ya, kama kawaida.
Vipi mtazamo wako? Tuanzie hapo. Vipi mtazamo wako katika mchezo wa leo, mmejiandaje?
Kwanza tunamshukuru Mungu kufika leo, na shukuru Mungu kufika hapa Taifa pia kuona nyomi la mashabiki wa Simba. Kama unavyojua siku mbili hizi zote tulikuwa tunazunguka ili tuweze kupata mashabiki wajae uwanjani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Pia tunajua kwamba mchezo wa leo sio mchezo mwepesi. Tunajua wale hawana cha kupoteza, lazima waje kufunguka na leo watacheza vizuri zaidi ya tulivyocheza nao nyumbani kwao. Kwa hiyo sisi tunachojua ni kwamba tutaingia kwa tahadhari kubwa sana ili tuweze kupata ushindi au tuweze kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo mechi haitakuwa nyepesi, itakuwa ni mechi ngumu, lakini tuna imani kwamba kwa kikosi tulichonacho tutaenda kupambana, tutapata ushindi.
Sawa. Kila mmoja ana mtazamo wake na mashabiki kila neno ambalo wanakuwa wanalisikia huwa wanaliweka mdomoni mwao, lakini pia vile wanatamani kulizungumza. Ahmed Ally amezungumzia juu ya mchezo huu ambao mnaenda kucheza kwamba ni mchezo ambao watacheza kwa tahadhari, lakini pia vile vile wamejipanga kuleta matokeo mazuri zaidi kwa wana Simba. Swali kwako, unahisi kwamba mchezo huu wa leo utatengeneza mtazamo chanya katika klabu ya Simba kuelekea katika hatua ya robo finali na hatua ya makundi?
Kwanza ukumbuke kwamba tulishawahi kufeli katika hatua hii mara kadhaa, tumefungwa hapa kwa Mkapa na ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo kuchukua tahadhari ni jambo kubwa sana, kwa sababu tayari tulishakuwa tumeonja maumivu ya kutolewa hapa kwa Mkapa bila kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo tunajua tahadhari yetu ni kubwa, na hii hapa tukivuka kwenda hatua nyingine kwa uzoefu wetu tulionao, na Simba sasa hivi ni timu kubwa barani Afrika, ni timu ambayo inafanya vitu vikubwa. Maanake sisi matarajio yetu na malengo ya klabu yetu mwaka huu tuweze kufika hatua ya nusu fainali. Mwenyezi Mungu akitujalia basi tufike hadi hatua ya mwisho ya fainali. Kwa hiyo haya ni matarajio yetu. Kwa hiyo na mimi na imani kwamba kwa matarajio haya tulionayo tunaweza kufanya vitu vikubwa na tukafika hatua ya mbali zaidi.
Sawa. Unamzungumziaje kocha Juma Mgunda kwa sasa hivi mambo anayoyafanya katika klabu ya Simba? Bado hajakuwa kocha rasmi kabisa yule ambaye wa kuchukua mkataba wa miaka miwili miaka mitatu. Mtanzania mmoja ambaye anaonyesha uzalendo wa hali ya juu lakini na uwezo mkubwa sana katika kuisimamia klabu ya Simba. Nini neno moja kwake?
Kwanza mimi nampongeza Mgunda, anafanya kazi kubwa, ameleta umoja kwenye timu, ameleta morali kwa wachezaji wetu. Tunaona wachezaji sasa hivi wanapambana. Sasa hivi kuna toa fulani, ondoa fulani hafai. Sasa hivi tunaona wachezaji wote wanapambana. Hii ni kwa sababu gani? Kocha analeta kitu kidogo sana kwenye timu. Sisi tumemchukua Chama anajua mpira, tumemleta Okrah anajua mpira, tumemchukua Phiri anajua mpira. Kwa hiyo kitu gani anakuja kupata? Ni kitu kidogo tu ambacho kocha anataka kuongezea. Unapofanya jambo lako hata kama hauko vizuri, lakini mkiwa na umoja na mshikamano, ile spirit ikawa nzuri zaidi. Wachezaji wanapambana, wanafanya vizuri. Mgunda akaleta hicho kitu. Kwa hiyo mimi nampongeza pia kwa kuwa Mtanzania au kocha Mtanzania anayeongoza klabu kubwa kama Simba, kocha mwenye vigezo na leseni za CAF. Kwa hiyo mimi nampa pongezi kubwa sana.
Sawa, swali moja la utani. Mashabiki wenzenu wa klabu ya Yanga wanatarajia kuangalia mchezo wao ambapo klabu ya Yanga itacheza majira ya saa 3 kwa masaa ya Afrika Mashariki dhidi ya timu ya Al Hilal kule Sudan. Nini msemo wako? Nini ambacho unahisi Yanga wataenda kukifanya? Nini unawaambia mashabiki wa Yanga?
Kwanza mimi niwaambie waje kwa Mkapa leo, waje watazame pira biriani, waje watazame Simba wanavyolisakata kabumbu, waje watazame Simba wanavyofanya mambo makubwa barani Afrika, waje wajifunze Simba huwa wanafanya nini, wanashinda mechi zao sasa hivi ugenini, wanashinda mechi zao nyumbani. Kwa Mkapa tukisema hatoki mtu, hatoki mtu kweli. Kwa nini? Wanafanya kitu gani? Waje wajifunze. Baadaye watajua. Wanasema ndio kupindua meza, lakini kule hakuna meza. Sisi tunajua kwamba wamefanya kosa kubwa sana kuruhusu goli la ugenini. Wale wana advantage ya kucheza nyumbani kwao, japo kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Lakini mimi nawaambia possibility yao kupata ushindi kule ni ndogo sana. Mimi kama mtani wake siwezi kumwambia ushindi. Mimi kama mtani siwezi kumwambia mtani wangu apate ushindi. Mimi namwambia afeli kwa sababu ili niweze kumtania vizuri. Lakini sisi tunachomwambia kwamba mpira ni mgumu na hakuna kirahisi ambacho kinakuwa haraka. Ili kupata mafanikio lazima upitie hatua ngumu kama Simba ilivyofanya. Kwa hiyo wasidhani kwamba watapata nyepesi nyepesi. Kule ni kwa Waarabu na wale pia wanataka hatua makundi. Kwa hiyo yuko nyumbani kwake na kila kitu cha kwake. Figisu zote anazijua. Kwa hiyo wapambane na hali yao na sisi tupambane na hali yetu.
Sawa, neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao sasa hivi wanakutazama.
Waendelee kuisupport timu yao, waje kwa Mkapa wanapoitwa, kwa sababu hii timu ni ya kwetu. Timu inapofanya vizuri, Vibaya ni ya kwetu wakati wote, lazima tuisupport timu kwa sababu shabiki hawezi kuikimbia timu yake. Utakuwa na timu yako milele, siku zote utabaki kuwa na timu yako. Kwa hiyo endelea kuisupport timu yako, njoo kwa Mkapa, fanya vyote ambavyo vinatakiwa na klabu ambavyo mashabiki tunaitwa kufanya, kwa sababu sisi mashabiki ndo supporter wakubwa. Timu hii ni ya kwetu. Hao wengine wanakuja wanaondoka, wachezaji wanaondoka, lakini mashabiki watabaki kuwa milele. Tuendelee kuisupport na kuipenda Simba yetu.
Asante sana.
Asante.
Niko na shabiki mwingine hapa wa klabu ya Simba, naona amevaa nguo yake chini, alikuwa na nguo ya Simba hiyo sio?
Yeah.
Imeandikwa nani hapa?
Hapa mwenyewe Tony Simba.
Imeandikwa nani? Okay, anaitwa Tony Simba. Huyu ni shabiki wa Simba, alialia. Angalia kichwani huko alivyojifanya. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hapa bwana tunaona leo Phiri. Hebu onyesha hivyo utazama. Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao, na huku ni Sakho. Ni wachezaji ambao wawili wanafanya vizuri sana katika klabu ya Simba. Tuanzie hapa. Unawazungumziaje hao wachezaji wawili?
Hawa wachezaji katika wachezaji ambao nawakubali Tanzania, usajili uliofanya msimu huu. Yaani viongozi wetu Mungu awalipe. Hauna hawajawahi kufeli. Usajili uliofanya mkubwa, usajili hapa Phiri na Sakho hatari. Yaani haijawahi kutokea. Watu wanaongelea sana usajili wa Aziz Ki nini, lakini Aziz Ki anawafirisha Yanga, watu hawajui. Lakini Simba kama Simba tunajivunia kuwa na Moses Phiri, ni mtu mmoja players hatari sana kwenye mpira. Kwa hiyo sisi Tanzania tunajivunia, ndio maana tunafanya vizuri kimataifa.
Sawa, mimi nataka nikuulize hapo hapo. Mchezo wa uliopita wa Agosto tumemwona Phiri akishinda goli, lakini vile vile dakika za mwisho kabisa tuliona Sakho akikatwa, ilikuwa kama penalty fulani hivi, lakini baadaye ikapuuzwa. Unahisi kwa mchezo ambao anacheza Sakho na Phiri ni mwendelezo wa michezo mizuri zaidi katika miguu yao?
Ni mchezo mzuri sana, ila referee alibalance kwamba atapigwa goli 4 kwao, isitoshe wako kwao. Je, mtu akiwa kwao siku zote mpira anatunzwa. Umeona? Kwa hiyo jamaa alikuwa kwao. Kama wako kwao lazima wabebe kitu kimoja, watunzwe kitu kimoja, umeona? Ndio maana ilikuwa ile ni penalty ya wazi. Referee wa aina yote, hata ingekuwa wewe ungeweka penalty. Lakini referee kaona anaongoza goli 3, haina haja. Ngoja nipete. Lakini bwana Moses Phiri yule, naambia Mayele, ajiandae kama kashindana na Mpole kamshinda. Je, General Moses Phiri atamweza?
Sawa.
Hawezi.
Sawa. Mchezo wa leo umeenda kucheza na Agosto saa 10. Umejiandaa vipi kama shabiki kupokea matokeo yale ambayo yatakuja kutokea?
Mimi kama shabiki ninaipenda timu yangu, napokea matokeo ya yote. Tukifungwa, tukishinda. Najua mpira matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna draw. Sawa? Kwa hiyo matokeo yote yakitokea, mimi kama ni mshabiki, mimi ni mshabiki, ni mwanachama, sio ni oya oya yule, umeona? Si timu imefungwa nianze kulaumu wewe mchezaji fulani kafanya hivi. Mimi naipenda timu yangu, hata ikishuka daraja mimi niko nayo, umeona? Kwa hiyo mimi nachowaambia wachezaji wangu kama wachezaji wangu, mechi haijaisha. Mpira wa dakika 180, mpira raundi ya mtoano ni 180. Kuna nyumbani na ugenini. Wale jamaa mechi haijaisha, bado wanakuja kwetu, sisi tumewafunga kwao. Wana uwezo wa kuja kwetu wakatufunga, umeona? Kwa hiyo ninachoambia wachezaji wangu kama wachezaji wangu, mimi yani nimewasiliana nao, wananiambia tupambana kwa jasho la damu, yaani jasho itoke ya damu, ili mradi Simba ipate matokeo na Simba ifuzu kwa ushindi wa kishindo, ili kuwaonyesha wapinzani wetu tunakutana nao huko mbele kwamba Simba ni nani Afrika.
Sawa. Waambie sasa hivi watani wako Young African leo anacheza saa 3 dhidi ya timu ya Al Hilal kule Sudan. Nini unawaambia katika mchezo wa leo? Tayari ushajitutumua kuingia uwanjani kutafuta matokeo yaliyokuwa mazuri.
Watani wangu mimi naambiaje kwamba hii ni kimataifa, hii sio ligi, sio namwambia si usiku na kuna kuonga waamuzi si nini wa penalti au mpira umetoka, si unaingia kati mtu anapiga cross na napiga shuti goli. Hii ni kimataifa. Kimataifa inachezwaje? Kimataifa wanatakiwa wapambane. Kimataifa mpira bado mpira haujaisha. Mimi hapo bado nawapa nafasi watani wangu, umeona? Kama wanaweza kupambana kama sisi tunavyoweza kupambana, wana uwezo wa kupata matokeo sehemu yoyote. Kwa hiyo leo wakipambana kwa jasho na damu, wanaweza wakiwakilisha Tanzania kimataifa. Ila kama anacheza mpira wao ule wa Kitanzania, hii sio Kitanzania, hii kimataifa. Mimi naambia wapambane kimataifa.